Karibu mtazamaji wa channel yetu ya MCC. Kama ambavyo unavyojua, leo ni tarehe 26 mwezi wa 7, tupo katika ukumbi wa Nyanza ambapo kutakuwa kuna hafla fupi ya uzinduzi wa shirika lisilo la kiserikali liitwalo la Offense, ambalo shirika hili linahusika katika utoaji wa elimu ya afya hususan kwa makundi ya wanawake, watoto na wazee wa Tanzania, ambapo shirika hili ndio linazinduliwa rasmi. Watazungumza kwa namna moja ama nyingine viongozi wa shirika hili ni kwa namna gani wameamua kuanzisha shirika hili kwa ajili ya kuyasaidia makundi hayo ya wanawake, watoto na wazee.
Kwa majina naitwa Deusdedit Joseph Kiyumbi, ni mkurugenzi wa shirika hili lisilokuwa la kiserikali NGO linaloitwa Office Tanzania kwa kifupi, na kirefu chake ni ORGANIZATION for Promoting Health for Women, Child and Elder of Tanzania. Tumeanzisha shirika hili kwa kushirikiana na wenzangu, na makusudi au kilichotusukuma kuanzisha ni pale tulipoangalia changamoto zinazowakabili wanawake, watoto na wazee wasiojiweza katika nchi yetu Tanzania. Tumefanya hivyo kwa muda mrefu toka mwaka 2022, lakini ikafika sehemu tukaweza kusajiliwa. Shirika letu limesajiliwa mwaka 2024 mwezi wa 12, na usajili wetu ni wa Tanzania bara yote. Hivyo basi sasa hivi tumeanza na mkoa wa Mwanza, na katika mkoa wa Mwanza tutafanya kazi kwa halmashauri za mkoa wa Mwanza zote, kwa maana ya wilaya zake zote 7. Lakini tunayo malengo ambayo ni malengo mahususi tutakayoyatekeleza kupitia shirika hili. Lengo la kwanza ni kutoa elimu ya afya ya mama, mtoto na wazee wasiojiweza kwa jamii yetu ya Tanzania. Na lengo la pili ni kujenga vituo vya kutolea huduma ya mama, mtoto na wazee wasiojiweza na kuvisimamia katika nchi yetu Tanzania bara. Lengo la tatu ni kusaidiana na serikali kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Na lengo linalofuata ni kushirikiana na jamii katika shughuli za kilimo na uvuvi. Lakini pia tunalo lengo la mwisho ambalo ni kutoa elimu kwa vijana rika. Marika yote tumegawa kuanzia mtoto mpaka rika la umri wa miaka 25 bila kujali jinsia, kwa kuwapa elimu ya kujitambua na kuweza kupata huduma bora za kiafya. Hayo ndio malengo ya shirika hili ambayo tutapambana nayo kwa kuwa na mradi mmoja mahususi kwa kila lengo, lakini pia na miradi midogo midogo itakayoibuka ndani mwa safari. Kwa upande wa mama, mtoto na wazee, tukianza na mama, hasa upande mama anapokuwa ana shida ya afya ya uzazi, akiwa mjamzito, akiwa kwenye kipindi cha kujifungua na hata kipindi cha kulea mtoto. Tumefanya uchunguzi kwa kina, tukagundua kuwa wamama wanaoishi pembezoni mwa miji mikubwa wanapata shida kupata huduma ya uzazi, mahali pa kujifungulia, kupata huduma ya hiyo elimu ya afya ya uzazi. Na pengine tumechunguza tukagundua walio wengi ni wamama ambao hawajui kusoma na kuandika. Na sisi tunataka sasa hao tuwasaidie. Shirika hili la Office Tanzania linataka liwasaidie ili kuweza kupunguza hizo changamoto kwa kutembea na kufanya mihadhara huko pembezoni, hasa vijijini ambako huduma hazijawafikia kwa utoshelevu. Tukasema tutafanya hivyo kwa kushirikiana na watendaji. Tumekaa tukajadili tutafanyaje, tutafikishaje. Tukasema tutashirikiana na watendaji wa serikali ambao wako kwenye hivyo vijiji.
Kwa kufanya mikutano mbalimbali ya hadhara na ya ndani ili kuweza kuwabaini hawa wamama ambao wanakabiliwa na hizi changamoto. Lakini ni vivyo hivyo hata kwa watoto. Wapo watoto ambao wanaishi na magonjwa, wako na afya ambayo sio nzuri, lakini hawapati huduma ipasavyo. Kwa hiyo shirika la OWAFS Tanzania litafanya kazi na watendaji kuwabaini hawa watoto ili kuweza kuwafikisha kwenye huduma ya afya, lakini kwa kutoa elimu kwanza kwa jamii husika inayokaa na hao watoto. Hivyo hivyo pia tumekusudia kuwatambua wazee ambao hawajiwezi kuanzia umri wa miaka 70 na kuendelea, ambao hawapati huduma vizuri, na sisi shirika la OWAFS Tanzania litafanya kazi ya kuwabaini kwa kupitia watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na hata watu wa jamii, ustawi wa jamii wa wilaya watatusaidia kuwatambua kama jinsi ilivyo TASAF, na sisi tutafanya vivyo hivyo tu ili tuweze kuwahudumia. Na mtoto tutawasaidia kwanza kwa kuwapa elimu ya afya na kuweza kujitambua kwamba wanazo hizo changamoto, waondokane na ule ukale wa kukaa na changamoto mpaka anakuja kujifungua akiwa nyumbani. Tumedhamiria kujenga vituo vya huduma ya mama na mtoto, maternity home. Hizi maternity home zitawasaidia sasa, tutawahamasisha kwanza waweze kuja kliniki kwenye hivyo vituo tunavyofikiria kuvijenga, ambapo mpaka sasa hivi tumejenga kituo kimoja ambacho kiko Nyanguge, kitongoji cha Kongogwe, kijiji cha Nyanguge, wilayani Magu. Kwa hiyo kituo hiki kitasaidia ukanda wa Nyanguge kwenda vijiji mbalimbali vikiwemo kijiji cha Muda, Bugumangala, kijiji cha Misambo, kijiji cha Malilika, kijiji cha Matela, kijiji cha Nyashigwe, kijiji cha Bugando. Hivyo vijiji tumevibaini kwamba vinaweza vikahudumiwa na kituo chetu ambacho kiko eneo la Kongogwe, Nyanguge, wilayani Magu. Hicho kituo kitahudumia mama, lakini pia kitawahudumia na watoto. Lakini pia tumenunua eneo la hekari 3 katikati ya Ihayabuyaga na Mikoroshini. Hili eneo tumedhamiria kujenga kituo cha kutolea huduma ya wazee ambao hawajiwezi na kujenga mabweni hapo ama hostel za kuwahifadhi ama kuwalea hawa wazee na kuwapatia huduma zao. Hivyo basi, kwa hayo tunaiomba jamii tutakapofikia hatua hiyo ya kujenga hicho kituo iwe na utayari kuwaruhusu hawa wazee ili waweze kukaa kwa kushirikiana na ustawi wa jamii wa ngazi ya kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya na mkoa. Tutakuwa pamoja bega kwa bega ili kusudi hawa wazee wasiojiweza kabisa ambao pia wako na changamoto za kiafya waweze kukaa pale. Tumenunua eneo la hekari 50 huko Mpanda kwa ajili ya kulima mazao ya chakula, ambayo mazao ya chakula yatatumika kuwahudumia hawa wazee kama chakula, kuwapatia lishe. Na pale kituoni kama tutakapofika kwenye hiyo hatua, tutakuwepo na huduma ya kwanza ambayo tutakuwa na wahudumu wa afya ambao watakuwa kwa ajili ya kuwahudumia hao wazee na watu wa ustawi wa jamii ambao watakuwa bega kwa bega. Na kwenye hicho kituo tutatengeneza kama sehemu ya utalii ambayo watu wataenda kuangalia. Tutakuwa na entertainment kwa ajili ya wazee hawa ili kuwatoa kule fikra walikokuwa wamefika. Kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba ukimkuta mzee ana changamoto kama hizo, na lazima atakuwa ameathirika kisaikolojia. Lakini sisi tumedhamiria kuwatoa huko kisaikolojia wakae vizuri na kiafya wakae vizuri, lakini pia hata mavazi wawe katika muonekano mzuri. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa sasa mwitikio ni mzuri na watu wengi wanatuombea tuweze kufikisha malengo yetu, hasa kwenye hiyo ya mama na mtoto kujenga kituo, kwa sababu changamoto ipo ndani ndani huko vijijini, watu wanaishi kwa shida, hasa hao wamama. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Tumepita vijiji kama hivyo nilivyoviainisha, watu wanatutakia mema ili tuweze kufanikisha. Nzuri. Ni kweli mashirika mengi yamekuwa yakianzishwa Yanakuwa hayatekelezi malengo yake. Lakini sisi kama OPHCE Tanzania tumedhamiria kutekeleza, na ndio maana tumekuja kitofauti kwa kuanzisha mpaka miradi ya uzalishaji ambayo itatusaidia kuimarika, tusiwe watu wa kutegemea tu donors kutoka nje, tuwe na uwezo wa kujiendesha wenyewe. Kwa mfano, tumetaja kwamba tunayo mashamba. Haya mashamba tutatengeneza, tutazalisha chakula ambacho kitakuwa ni lishe kwa wazee, lishe kwa wamama na lishe kwa watoto. Na tumesema ndani kwamba tutakuwa na agribusiness and blue economy, kwamba kusaidiana na jamii katika shughuli za kilimo na uvuvi. Katika hii shughuli ama katika lengo hili tutaanzisha ufugaji wa samaki. Lengo letu ni kuanzisha ufugaji wa samaki kwa ajili ya kupata vitoweo. Tumekuja kuangalia kwamba kwa nini watu tunakosa vitoweo ama wazee kama hawa wanakosa vitoweo wakati Ziwa Victoria liko hapa linatuzunguka na watu wageni wanakuja kuwekeza, na sisi tumekusudia sasa kuwekeza ndani ya ziwa tupate kufuga samaki kwa ajili ya kuwahudumia makundi haya ambayo tumeyataja, lakini pia kwa ajili ya kujipatia fedha kuendeleza miradi yetu. Ndugu mtangazaji, neno langu kwa ujumla ni kwamba tunaomba wadau tushirikiane. Kwanza watukubali, walikubali shirika letu la OPHCE Tanzania, halafu wayakubali malengo yetu, watupe sapoti. Sapoti inaweza kuwa ushauri, watushauri kwamba hapa mwenda tofauti, hapa mfanye hivi, na tunawakaribisha watu wenye taaluma zinazohusiana na afya, ustawi wa jamii, sheria, waweze kuwa pamoja na sisi, watusaidie pale ambapo tutaenda kinyume, watusapoti, lakini pia watusapoti hata wale wenye nguvu za kiuchumi na mashirika mengine ambayo tayari yanafanya shughuli zinazofanana na za kwetu. Tushirikiane kwa pamoja, tufanye kazi hii ili tuweze kuisaidia serikali yetu, kwa sababu kusudi kubwa la NGOs ama mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali ni kuisaidia serikali kuweza kufikisha huduma kule ambapo serikali haiwezi kufikisha kwa utoshelevu. Kwa hiyo tushirikiane na mashirika mengine. Kwa mfano sasa hivi wale wanaonisikiliza mashirika mengine waweze kuwa pamoja na mimi, waweze kuwa pamoja na shirika hili ili tuweze kusaidiana. Kama wakihitaji kutupata zaidi, tunazo namba za simu, wanaweza wakatumia namba yangu ambayo iko hewani masaa yote ni 0753 31 34 98. Majina ni hayo hayo, Deusdedit Joseph Kiyumbi, lakini email ni deusdeditjoseph1 ile moja kabisa @gmail.com. Tunaweza tukafanya kazi pamoja. Makao makuu, asante ndugu mtangazaji, makao makuu ya shirika kwa sasa yapo Mkorani, lakini kituo kama nilivyosema, kituo cha huduma ya mama na mtoto tumekijenga Kongogwe, kijiji cha Nyanguge, wilaya ya Magu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji James Hamisi Ngoi, ni makamu mkurugenzi wa shirika hili, kama jinsi mkurugenzi mwenzangu jinsi alivyotambulisha shirika. Kweli kama jinsi ulivyouliza swali, ni sahihi kabisa kwamba shirika hili limejikita katika malengo hayo ambayo tayari mkurugenzi ameshayaeleza, na sisi tuko tayari sasa kushiriki na wadau mbalimbali ambao wako tayari kufanya kazi pamoja na shirika hili. Shirika hili liko wazi kabisa kwa ajili ya kusaidia makundi ambayo yametajwa tayari, na hasa nizungumzie kundi lile la wazee. Kundi la wazee, katika jamii zetu kuna wazee ambao tayari kweli wameingia katika hali ya mawazo msongamano, na sisi tu tayari kabisa kwa ajili ya kuwafanyia counseling hawa wazee wetu, tuweze kuwasaidia na kuwaweka katika hali ile ambayo watakaa katika Hali ya kujua kwamba na wao kuna watu katika jamii inaweza kuwasaidia. Ndio wakati sasa umefika wa kuweza kuwasaidia wazee hawa na makundi haya kama tulivyotaja, na sisi tu tayari kwa ajili ya kuwafuata mahali walipo.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tuna imani we baba mchungaji unaweza ukaona kuna umuhimu wa kuyasaidia haya makundi, na ndio maana shirika hili linatekeleza hili.
Neno la Mungu kwa namna jinsi linavyoeleza kwa hali ya kuisaidia jamii ambayo tayari ina hali ya sintofahamu pengine, neno la Mungu ni kuwatia moyo watu hawa na kuwaweka katika hali ya kujua kwamba na wao wana haki zao kusimama katika dunia hii tunayoishi. Kama tulivyosema, mfano kuna makundi ya wale wa mahitaji maalum kama albino, kama vipofu na wengine na wengine, wana haki zao. Kwa hiyo kama sisi ambao tayari tumeanzisha shirika hili, tutajitahidi sana namna ya kuwafikia na kuwarejesha katika hali ambayo itakuwa nzuri kuishi kwao.
Unaizungumziaje katika kuunga mkono jitihada hizi zinazofanyika?
Kwangu mimi na malengo ya shirika letu, jamii tunaiomba itupe ushirikiano, na hasa pale tunapofika kwa ajili ya kuelimisha makundi haya, itupatie ushirikiano, tutembee nao kwa pamoja. Na vile vile tunahitaji hata serikali pia itupe ushirikiano vile vile, tusije tukapata mashaka kwao, watupe, tushirikiane kwa pamoja, tuifanye kazi hii kama jinsi Mungu alivyohitaji, kwa sababu kazi hii sio ya kwetu. Mimi naamini kazi hii ni mkono wa Mungu uko ndani yake. Na hitimisha kwa kusema kwamba niombe sana wadau wote tutakao kuwa tunawafikia watushike mkono, na hasa hata nyie waandishi wa habari mtushike mkono kupeperusha bendera hii ambayo tumeianzisha leo kwa nia njema na furaha sana.